Ninaposimama karibu na msalaba wa Yesu, magumu yanakuja mbele yangu, yanaumiza moyo wangu. Nikisema nirudi nyuma, nawaona watesi wangu. Nikisema nisonge mbele, magumu yanazidi nisonga. Nimepoteza tumaini, sijui hata pa kwenda. Nimepoteza tumaini, sijui hata pa kwenda. Kila ninaposimama karibu na msalaba wa Yesu, magumu yanakuja mbele yangu, yanaumiza moyo wangu. Nikisema nirudi nyuma, nawaona watesi wangu. Nikisema nisonge mbele, magumu yanazidi nisonga. Nimepoteza tumaini, sijui hata pa kwenda. Nimepoteza tumaini, sijui hata pa kwenda. Simama imara, tazame Yesu tu. Changamoto zako hizo ni za muda kitambo. Songa mbele, ushindi wetu ni hakika. Mtazame Yesu, ushindi wetu ni hakika. Akirudi Yesu tutasahau ya dunia. Simama imara, tazame Yesu tu. Changamoto zako hizo ni za muda kitambo. Songa mbele, ushindi wetu ni hakika. Mtazame Yesu, ushindi wetu ni hakika. Akirudi Yesu tutasahau ya dunia. Hakika nimetambua nikiwa karibu na Bwana wangu, magumu yote anarahisisha, yanakuwa mepesi kwangu. Daima nitasonga mbele, nitatazama msalaba wa Yesu, nisikie sauti yake, nisisikilize ya walimwengu. Nitang'ang'ania msalaba hadi mwisho wa safari yangu, nitang'ang'ania msalaba hadi mwisho wa safari yangu. Hakika nimetambua nikiwa karibu na Bwana wangu, magumu yote anarahisisha, yanakuwa mepesi kwangu. Daima nitasonga mbele, nitatazama msalaba wa Yesu, nisikie sauti yake, nisisikilize ya walimwengu. Nitang'ang'ania msalaba hadi mwisho wa safari yangu, nitang'ang'ania msalaba hadi mwisho wa safari yangu. Simama imara, tazame Yesu tu. Changamoto zako hizo ni za muda kitambo. Songa mbele, ushindi wetu ni hakika. Mtazame Yesu, ushindi wetu ni hakika. Akirudi Yesu tutasahau ya dunia. Simama imara, tazame Yesu tu. Changamoto zako hizo ni za muda kitambo. Songa mbele, ushindi wetu ni hakika. Mtazame Yesu, ushindi wetu ni hakika. Akirudi Yesu tutasahau ya dunia. Songa mbele, ushindi wetu ni hakika. Mtazame Yesu, ushindi wetu ni hakika. Akirudi Yesu tutasahau ya dunia. Songa mbele, ushindi wetu ni hakika. Mtazame Yesu, Ushindi wetu ni hakika. Akirudi Yesu tutasahau ya dunia.
Ndugu mtazamaji, hawa mbele yako ni waimbaji, lakini pia wakiwa wameambatana na mchungaji wa mtaa ambaye alikuwa akiendesha huduma hii katika eneo hili la kitongoji cha Ilungusha. Na hivyo kumekuwa na mfano mkubwa sana ambao umekuwa ukibariki sana. Lakini basi hii kwaya tungetamani kuifahamu ni akina nani, wanatoka wapi, ninao viongozi ambao watatupatia maelekezo. Mama, habari?
Salama.
Tupatie utambulisho wako, ni nani, unatoka wapi, lakini tutambulishie hii kwaya.
Mimi naitwa Pendo Maiga, ni miongoni mwa walezi wa kwaya hii ya Youth The Reapers Youth Mngeta Kwaya kutoka kanisa la Mngeta, mtaa wa Mngeta.
Sawa. Ni tukiwahitaji sasa tunawapataje?
Kwa mkituhitaji kuna mawasiliano ya viongozi. Kwa mfano, kuna mwenyekiti wa kwaya ambaye ana namba yake, na pia kuna walimu wa kwaya ambaye ni Naboti Kanyika, Samuel Rugwisha,
Amina.
Mrs. Shem.
Haleluya.
Amen. Haya. Sawa, ndugu mtazamaji, hapa tuna viongozi ambao walitambulishwa mwanzo kuwa wengine ni walimu, lakini pia ni wenye viti, lakini pia hapa namuona pia kuna mzee wa kanisa hili la Mngeta. Hapo baadaye tutapata maelekezo yake na mawasiliano yanayopatikana kwa uzuri. Basi ni tupate kujua wanapatikanaje na namba za simu wanazotumia tukiwahitaji.
Mimi ni mwenyekiti katika hii kwaya ya The Reapers Youth Choir Mngeta, na tunapatikana Mngeta katika kanisa la Mngeta, mtaa wa Mngeta. Kwa namba ya mawasiliano ya mimi mwenyekiti ni 0787565303. Ninapatikana hewani muda wote. Naweza kuirudia 0787565303. Wavunaji wako tayari kwenda popote pale watakapoitwa, maana wametumwa kuvuna.
Asante. Asante, barikiwe sana.
Amina.
Basi tuongee na huyu mwalimu ambaye alitambulishwa pale mwanzo. Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Naboti Kanyika.
Wewe pia tungehitaji tupate mawasiliano yako.
Kulingana na mazingira, kwa sababu tumesikia ni kwaya ya wavunaji kutoka kanisa Sabato Mngeta na tuko tayari kwenda kutoa huduma mahali popote, basi msisite kututafuta kwa mawasiliano ya namba 0685 0652 03. Nitairudia tena 0685 0652 03. Pamoja, kazi ya Bwana isonge mbele.
Asante sana, barikiwe. Lakini hapa namuona mzee wa kanisa ambaye ameongozana na hii kwaya ambayo ilikuwa ikitupatia ujumbe katika eneo hili.
Amina.
Mzee, unaitwa nani na kutoka kwaya hii tunaweza tukawapataje?
Amina. Mimi naitwa Mzee Samuel John Rugwisha, ni miongoni mwa wazee watatu wa kanisa la Mngeta. Nimeongozana na kwaya hii ya The Reapers wavunaji kwa ajili ya huduma ya uimbaji katika kazi ya Mungu. Tunabarikiwa nao na tunashukuru kwa huduma iliyofanyika leo katika maeneo haya. Kwa kweli jina la Mungu limetukuzwa, na tunapoondoka hapa popote ambapo kutakuwa na mwaliko kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya Mungu, kwaya hii wako tayari. Mimi kama kiongozi ninawafahamu na wako tayari kwa gharama yoyote, wanaweza akaenda kwa ajili ya kazi. Kauli mbiu ya kanisa la Waadventista Sabato miaka 5 hii kwamba nitakwenda, wako tayari kwenda kwa kazi.
Barikiwe sana.
Amina.
Asante.